Hey, hi.
Things you need to know on how to survive in Gulf countries.
Kuna kitu nataka kusema all about Gulf. Mtu ako Gulf, kuna kitu mnastahili kujua. Labda wengine wanajua, labda wengine hawajui. Once, life ya Gulf, only few can survive and strong can survive, not all. Second, life ya Gulf is not easy. Hakuna mtu huwa anaenda Gulf anamaliza contract akirudi Kenya anachezea maisha. Is just a few. Because me what I say, I always say Gulf is the best teacher in life. People learn more from our sisters and our brothers. Aha. Hii mambo ya vile kulisemwa sijui watu ni malaya, sijui nini, sijui wengine sijui ni drug addict, haina shida. Mungu ndiye atapigania na watu. Lakini msishinde mkishinda mkirusha sijui nini, mnaenda kumrushia maneno. Hiyo ni kama mnamboost awe famous. Wachani na yeye, mwachieni Mungu. The reason why nimekuja hapa, kuna watu labda hawajui, labda wengine wanajua wanapuuza. I just want to say this. When you are starting your process ya kwenda Gulf, please, kitu inaitwa siri, wachana nayo. Gulf si Nairobi, ati vile unatoka ushago unaenda Nairobi. Gulf ni nchi ingine. Gulf huwezi panda lori ati ufikishe kwenyu. Is a process. So once ukiprocessiwa your process, either is an agent or whoever, please, document yoyote unapewa from your passport ukipeana, your visa, your ticket, ama kama wale watu unatoa pesa, receipt, hata kama ni receipt ya juu, ile receipt umelipa nayo pesa umepewa, please, it's better utoe photocopy. Ukikosa kutoa photocopy, kama huna uwezo wa kutoa photocopy, make sure umepiga picha na wache ni siri. Make sure kuna mtu mmoja, hakuna mtu akosagi kwao mtu mmoja kwa familia ati wanaingiana, muachie hizo document. Ile kitu yote umepewa kwa process, muachie. You see? Second, zingine ujiekee kwa nguo na iwe siri yako. Because tuseme wanaume at least wanaume, mambo ya wanaume haikuwagi ngumu sana. Lakini tukikuja side ya sister zetu, the thing nimesema hivyo, unapata mtu alienda Gulf. Once ukifika Gulf, wengi huwa wananyang'anywa, tuseme makadamas, our sisters, tunawapenda. Wengi hunyang'anywa passport, wanaachwa hawana chochote, ati hana identity ya kusema yeye ni Mkenya, ati in case kikiumana, hata tuseme ni kuhepa, anaenda kutafuta usaidizi, haezi sema, hana evidence ya kusema yeye ni Mkenya. It's juu passport ishachukuliwa, labda wengine hawapeagi ID. It's better hizo photocopy kuna process ya ukiwa Kenya, make sure, please, make sure umezichukua, umetoa photocopy ama umepiga kwa picha, then on your phone kuna inaitwaje,